Nchi. Angeweza kwenda kwa sababu Clouds ni redio ambayo ina mtandao mpana, angewateka wale watangazaji na akajitangaza, akatangaza kima cha mishahara kipya kwa wanajeshi na akasababisha watu wakamuunga mkono, akajitangaza kuwa rais wa nchi. Kwa hiyo ile ni treason, lakini analindwa na alilindwa. Wapo watu wengi sana wamepora pesa za nchi hii kama alivyosema kaka Sosopi. Wapo watu wengi sana wametumia madaraka yao kuumiza watu, kuharibu bunge, kuharibu taasisi za serikali. Kwa hiyo wakina Sabaya wako wengi ambao bado wako ndani ya CCM. Na hii itakuwa ni funzo pia kwa vijana, kwa sababu hawa vijana wapumbavu ni wengi mno, sio Sabaya peke yake. Na ujue baada ya wale vijana wa CCM wengi, wakina Hapi, wakina nani yule alikuwa anakuja kuomba kazi Chadema kila siku, Jerry Muro, wakina waliona ile staili ya Sabaya kama inampa Sabaya ujiko ya kufanya maovu huku ukiwa unajitangaza. Wengi sana waliiga staili yake, na wengi sana waliamini kwamba ukiwa kama Sabaya unapata heshima, unapata kufahamika, unapata nguvu. Kwa hiyo walikuwa na cherish sana uovu wa Sabaya. Sasa leo nafikiri kidogo, hata kama bado hawajashtakiwa, nafikiri wengi watalala na viatu leo, hawatalala vizuri. Na mimi sioni sababu ya watu kufikiria kwamba kwa Sabaya kufungwa inaweza ikamsababisha mwenyekiti wetu akahukumu kesi kwamba wa balance. Chochote watakachokifanya kwa mwenyekiti, chochote watakachokifanya kwa mwenyekiti, dunia inajua na wao wanajua kwamba mwenyekiti hana makosa, hajai kufanya hayo mambo waliyompa. Kwa hiyo chochote wanachokifanya ni kujitekenya wenyewe, na eventually mwenyekiti atawashinda, hata kama waki balance wakafanya nini, na mimi hainitishi kabisa. Yaani actually ukiwa ndani kwa kuonewa, tena kwa mambo ya haki ya kupigania watu, hamna furaha unayopata kama hiyo, kwa sababu sisi tulipofungwa madereka tulikuwa naye kwanza tulipopelekwa mahabusu na siku tumefungwa, sikumbuki kama alikuwa pale. Unaona jinsi watu wanavyokupokea, mpaka askari wenyewe wanakupokea tofauti kabisa na mtu mwingine yoyote mhalifu. Kwa hiyo kwa kweli mimi bado moyo wangu unasema kwamba hivi tunavyozungumza, ilipaswa leo Makonda awe amehukumiwa na yeye, ilipaswa leo Ally Hapi awe amehukumiwa, ilipaswa yule mkuu wa mkoa aliyekuwa si wa Iringa, wa Mbeya awe ndani, ilipaswa mtu kama Homera awe ndani, na wengine wengi vijana wa CCM ambao wamesababisha maafa makubwa sana kwa watu kwa kisa cha kutofautiana kisiasa au watu kuwa tofauti na chama chao, wameumiza watu wengi sana. Kwa hiyo katikati ya giza kubwa Sabaya ametolewa kafara, lakini amekuwa funzo kwa wengine kwamba ukifanya uovu hauko safe. Hawa wako safe kwa muda tu, ndugu zangu. Hata hawa walioko kwenye madaraka makubwa, hao mnaofikiri wamejiwekea sheria, sheria hizo si sheria zinafutwa na binadamu. Wataingia watu wengine madarakani, watafuta sheria na watawafunga tu, watawafunga tu, kwa sababu na wao wameonea watu. Kwa hiyo wao wajiwekee ulinzi, wajiwekee nini, lakini watu wengine wataingia madarakani, watawafunga. Leo tunapozungumza Burkina Faso, waliomuua Sankara, akiwemo aliyekuwa rais, aliyekuwa rafiki yake, japo amekimbilia Ivory Coast, lakini amefunguliwa kesi baada ya miaka 34. Miaka 34 imepita, watu wanamfungulia Compaore kesi, wanamtafuta siku yoyote, hata akiwa uzeeni, ana miaka 90 kabla hajafa, watamburuza ndani. Na bahati nzuri ukikaa ndani hata kama ni siku mbili tu, zile raha zote, ile furaha yote uliyokuwa na, kwa sababu watu hao wanaoumiza wenzao ni masadist, wanasikia furaha wanapoumiza wenzao. Na wao kinachosababisha waumize wenzao ni kwa sababu wao hawapendi kuumia. Wao wanapenda madaraka sana, yani wanajipenda sana, wanaona wewe unayepinga unaweza kuwatoa madarakani. Kwa hiyo wanatumia mbinu yoyote kukufanya wewe uogope. Kwa hiyo kwa sababu ya kujipenda ndio maana wanatumiaga hizo mbinu za kuumiza wenzao. Kwa hiyo siku wao wakiburuzwa, maumivu yao huwa ni makubwa sana. Kwa hiyo mimi nafikiri hawa walioko madarakani kama ilivyo kwa Compaore anaburuzwa baada ya miaka 30 kule Burkina Faso, tutawaburuza tu. Makonda hata ikija miaka 20, na mimi niliwahi kumwambia, na sisi tumekuwa tukiwaambia sana. Lema bahati nzuri alijirekodi, lakini mimi kwa mfano Makonda niko kwenye record na huwa namkumbusha kila siku. Siku ya msiba wa mzee Samuel Sitta alikuja pale bungeni, nikamwambia Makonda, you are still very young, tendea watu heshima. Iko siku ambayo hujui, kwa sababu sisi hatuwezi kuwa kwenye madaraka ya nchi miaka 20 mingine ijayo. Huo ni ukweli. Hata kama Chadema, hata wakiua Chadema, hata wakitufunga wote, miaka mingine 20 ijayo au 15 au 10, sisi hatuwezi kuwa kwenye madaraka ya nchi. Na ukitaka kujua hivyo, angalia nguvu wanazotumia. Kwa maana hiyo wanapumulia mashine. Kwa miaka michache ijayo sisi watakuwa wametoka madarakani. Kwa hiyo wanajua kwamba wakiingia watu wengine watawauliza, kwa sababu ulipokuwa unaumiza wengine ulikuwa unawaona wewe ni binadamu kuliko wao, au ulikuwa unajisikiaje? Watu ambao Makonda aliwachafulia jina, alikuwa anajua yeye ni special binadamu, kwa hiyo aumize mwingine kwa manufaa yake kuliko nani. Watu ambao Sabaya amewapiga misumari kwenye miguu. Imagine unakamata binadamu wenzako unampiga misumari kwenye miguu, unapiga msumari kwenye ugoko wa mtu, unakuwa na roho gani? Unakamata mtu ana mke wake, unakwenda kumrepu mke wake, unamnyang'anya mtu mke wake, unakwenda kumrepu. Hata ng'ombe hawezi kuwa na akili ya kijinga kama hii. Hata ng'ombe anasubiria ng'ombe mwenzake kwa kwenye hiti ndio anampanda. Lakini huyu ni mtu ambaye alikuwa anaweza kukamata mtu ana mke wake anamnyang'anya kwa nguvu. Huyu hana utofauti na Chuck Taylor ambaye mtoto wa Charles Taylor kule Liberia, ambaye alikuwa anaenda klabu akikukuta na mwanamke mzuri anakunyang'anya, alafu wanakufunga nyuma ya gari, wanakuwa wanakimbiza gari huku wanakuburuza kwenye rami. Unyama wa aina hii lazima uwe na fundisho. Wengine wakiingia madarakani wakisoma huu upumbavu hawatakubali, watawaambia. Na mimi bahati nzuri hata Makonda nimwambie kama rafiki kwamba brother, what you are doing is wrong, kwenye siku ya msiba wa mzee Sitta pale bungeni. Nikamwambia unachofanya sio sahihi, iko siku watu wengine watakuuliza haya maswala. Kwa hiyo ni vizuri watu wakajifunza kwamba ukiwa DC, ukiwa RC, ukiwa sui waziri, ukiwa hata ukiwa rais, wewe ni binadamu ambaye Mungu au binadamu wenzako au wewe kwa kutumia wizi umepata nafasi ya kuongoza watu, na wao wanaumia, wana mwili, wana nyama, watendee wema tu. Huwezi kwenda unasimama leo huku ukijua kabisa kwamba nasema uongo. Unasema kwa mfano Freeman Mbowe anauza madawa ya kulevya. Hebu fikiria jambo kama hili. Mtu ambaye ni baba, ni kiongozi wa watu, amekuwa mbunge miaka 20, unasema na huku unajua conscience yako inakuambia kwamba hiki ninachosema sio sahihi, ni uongo, namchafulia mtu jina, alafu unakuja kujitetea kwamba umetumwa. Umetumwaje? Yaani unatumwa kwamba ukaumize mtu mwingine na wewe unakubali. Unakubalije kwenda kuumiza mtu ambaye unajua hana hatia na unamuumiza kweli? Kuna watu waliohusika kukamata wenzao, kuwarusha kwenye kuwafunga kwenye viroba, kuwapoteza. Hao watu ikija miaka mingi 20, 30, watabidi wataulizwa tu. Kuna watu waliohusika kupiga wenzao risasi. Leo Lissu amekuwa mlemavu, mtu alikuwa mzima, unakwenda unammiminia risasi. Unaweza ukalindwa leo, lakini kesho kutwa hutalindwa. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi nina mixed feeling. Na feeling kwamba hili ni jambo ambalo limefanyika, linapaswa kuwa funzo, lakini bado nina maumivu kwamba kuna watu wengi sana kwenye serikali ambao wamefanya makosa makubwa, wanastahili kuwa jela au wanastahili kuwa wanasikilizwa kesi zao, lakini mpaka sasa wako mtaani wanakula maisha, na huku wakiwa wamejirundikia mali za wizi, za uongo, za kutapeli watu, za kutisha watu. Hawa watu pia walipaswa wawe wameburuzwa.